Ndugu na dada zangu katika Kristo, leo tunaenda kuongea kuhusu kwenda mbinguni. Lakini kabla tuseme na tuongee mambo ya kwenda mbinguni, lazima tujiulize katika nafsi zetu na mioyoni mwetu, mbinguni ni wapi? Wengi wanajua na wanasema ya kwamba mbinguni ni kwa Mungu, na pia maandiko inatuonyesha na inatuambia ya kwamba kufika kwa Mungu lazima kuwe na njia. Kumbuka ya kwamba alijitolea yeye mwenyewe akatupa mwana wake ili akuje atuokoe ili tuweze kufika kwake. Pia twafunzwa ya kwamba yeye mwenyewe alisema, alipokuwa anafundisha alisema yeye ndiye njia na uzima. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba kufika mbinguni lazima upite kwa Kristo mwenyewe. Na njia ya kufika kwa Kristo na kujua na Kristo ni gani? Si njia rahisi. Lazima ujue kusoma Biblia na kutafsiri. Lazima ujue kuomba, maanake hiyo ndio njia ile fupi na rahisi. Huwezi jua Mungu na kwa matendo maovu. Huwezi jua Mungu na matusi ama kwa matusi. Lazima ukuwe mtiifu, lazima ukuwe mwaminifu, na lazima pia ujitolee kwa moyo wako na mali yako. Hiyo tu ndio njia ambayo ni rahisi kufika kwa Mungu, maana Kristo yeye mwenyewe anapokuwa karibu na Baba yake, yeye ndiye anakuleta karibu na yeye, na ili aweze kukufikisha kwa Baba yetu. Kwa hivyo kanisa letu zaidi huwa linafunza mambo ya Kristo, na ndio ukuwe mwanafunzi lazima ukuwe mtiifu na mwaminifu. Kwa hivyo ni vizuri wewe ulioko mahala pale, pengine wajiuliza njia ni gani utakaoenda nayo. Kumbuka kila kitu unapofanya pale mwisho lazima ikuwe na jawabu. Kwa hivyo nawaomba na nawasihi msifadhaike. Tafuta Bwana na njia yeyote ile, naye kufika kwa Baba yetu uliye mbinguni itakuwa rahisi. Usidhani ya kwamba unapotenda maovu hautaambiwa. Utaambiwa. Na unapotenda mema hakuna mwenye atakwambia, maana Mungu akiwa mbinguni anapiga makofi kwa sababu ya kuwa kielelezo katika hapa duniani. Mbarikiwe sana sana sana, na Mungu azidi kuwainua. Amina.